Wachache sana hapa. Wengi ni sisi wenyewe, ni wenzetu, ni ndugu zetu, tunaishi nao, tunawajua, ni wafugaji wenzetu. Amezungumza vizuri sana mwenyekiti wetu hapa. Hebu tuone aibu. Kama hii changamoto tunaisababisha sisi, alafu tunakutana kujadiliana na wengine tumeambiwa wako hapa hapa wanasubiri kutoa taarifa, tutaitatuaje kama hatutaanza na sisi wenyewe?
Lazima tuanze na sisi.
Lazima tuanze na sisi wenyewe.
Wenyewe.
Na lazima mjue, nimekuja hapa kama mwakilishi wa serikali. Maelekezo nitakayotoa hapa, sheria ni upanga unaokata kuwili. Wote tutaathirika. Kwa hiyo kama alivyozungumza mwenyekiti, wale wafugaji ambao wanalima kwenye maeneo ya malisho waanze kutoka haraka. Lakini wale wafugaji waliokodisha maeneo yetu ya malisho wawaondoe haraka waliowakodisha. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba utawala wa sheria uzingatiwe. Sisi wenyewe kwa makubaliano yetu, bila shuruti wala vitisho, bila kulazimishwa wala kushikiwa silaha, tulikutana vijiji vinne, tukatenga maeneo na tukasema kwa sababu sisi Mungu katubariki, kazi yetu inayotuingizia kipato chetu na kutusaidia kuishi maisha yetu ya kila siku ni ufugaji. Tunakubaliana kutenga maeneo kwa umoja wetu ili maeneo hayo kwa pamoja yatusaidie kulisha mifugo yetu. Alafu wanapatikana wasaliti wachache katikati yetu kwenda kuchukua au kusaidia kumega na kuingilia maeneo yale. Natoa maelekezo kuanzia sasa, waache mara moja. Lakini la pili, tuna hukumu. Hukumu hii imetoka tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2027. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 17.
Tarehe 17. Maana yake ina kama wiki mbili.
Ndio.
Tunaijua hii hukumu? Afisa ardhi, unaitambua hii hukumu?
Naitambua mheshimiwa.
Ofisi ya mkurugenzi mnaitambua?
Ndio.
Ofisi ya DC mnaitambua? Lakini viongozi wetu wa kimila mnaitambua hii hukumu? Ndio unaiona leo. Sasa mwenyekiti, toa nakala za hukumu hii, wapatie wote wanaohusika.
Ndio. Ndio. Hata viongozi wanaohusika.
Sawa sawa, wapatie wote wanaohusika.
Ndio. Ndio.
Hukumu hii nikisoma paragraph mbili za mwisho zinasema: kwa maslahi mapana ya amani na utulivu juu ya eneo la mgogoro, baraza hili linatoa zuio la muda kwa wadaawa wote kutokufanya shughuli zozote za kilimo au kukata miti pamoja na shughuli zozote zitakazobadilisha taswira ya eneo la mgogoro, ikiwemo shughuli za ujenzi kwenye eneo hilo mpaka shauri la msingi namba 25 la mwaka 2022 litakaposikilizwa na kuamuliwa. Narudia kipande kidogo. Baraza hili linatoa zuio la muda kwa wadaawa wote kutokufanya shughuli zozote za kilimo na kukata miti pamoja na shughuli zozote zitakazobadilisha taswira eneo la mgogoro, ikiwemo shughuli za ujenzi kwenye eneo hilo mpaka pale shauri la msingi litakaposikilizwa na kuamuliwa. Upendo wa namna gani huu ndugu zangu? Mheshimiwa Rais ametenga fedha ili tu kutulindia mifugo yetu. Hem, tumpigie makofi tena. Lengo letu ni kwamba baada ya miaka 5 tuwe tumeshachanja zaidi ya 70% ya mifugo tulionayo. Na tumeanza kwa hatua hii. Kwa wale ambao bado hatujafikiwa, tutaendelea kufikiwa, tutoe ushirikiano, lakini tunaendelea kupokea mawazo yenu kadri zoezi linavyoendelea ili tuweze kuliboresha.
Kwa sababu mifugo ni yetu, nchi ni yetu, na mwisho wa siku wanufaika ni sisi.